Amri, pembe ndogo ndiyo ilibadilisha.
Je, wajua kwamba Papa Francis ama Pope Francis na kanisa la Kirumi, kanisa la Roman Catholic Church, wanajaribu kuwatoa watu katika ibada ya kweli ya Mungu na kuwapeleka katika ibada ya uongo ambayo anazidi kuitengeneza kila siku? Mambo vile yamekuwa akiendelea. Nafikiri uliangalia mkanda wa jana ambao tulizungumzia kuhusu mambo ya Sunday law ambayo yanakuja. Na mambo hayo mpendwa, yanakuja kwa haraka sana kama vile tunavyozungumza. Na yatakuja yatapata watu wengi kama hawajajiandaa, kwa sababu inakuja kwa kasi sana. Lakini je, unajua kwamba ulimwengu unaelekezwa katika ibada ya Mungu wa uongo, ibada ya kuabudu nature ama mambo vile yanavyoenda, yaani miti ama vitu gani, kuabudu ibada ambayo inaitwa pantheism. Sasa labda mtu anaweza kauliza, nini maana ya pantheism? Pantheism tunatafuta katika dictionary. Katika dictionary inaitwa Noah's Webster 1828 dictionary. Inapo define neno hili pantheism, alafu utaangalia maana nikishamaliza hoja hii, kuna video nitakuwekea pale chini uangalie vile pantheism inainuliwa katika ibada hiyo, na hiyo itakuonyesha kwamba ibada ya Jumapili sio ibada ya Mungu, ni ibada ya pantheism, sio ibada ya Mungu. Pantheism inasema namna gani? Noah Webster inasema pantheism, all and God whence theism, ndivyo wanasema hiyo katika mabano. Alafu wanasema hivi, pantheism, it is the doctrine that the universe is God. Yani universe, vile unaona anga na vitu vyote, hiyo universe ndiyo Mungu, kwamba the doctrine that the universe is God, or the system of theology, system ya kithiolojia, theolojia bandia, or a system of theology in which it is maintained that the universe is the supreme God. Hiyo ndio pantheism. Sasa Papa Francis wakati anajificha katika document hii ambayo aliitoa, the document Laudato Si, ambayo inasomwa na watu wengi, na unaona jana tulikuwa tunazungumzia mambo ya Climate Club, wote wanajenga misingi wanaiweka katika pantheism. Katika hiyo Laudato Si inatolewa pale, wanasema namna gani wanataka kupatia dunia nafasi yake ya kupumzika. Yaani kwa lugha nyingine, ukienda kama nchi jirani Tanzania, kuna kitu inaitwa Green Sunday. Yaani wanataka kupatia Sunday jambo lolote lisifanyike, magari yasiende, kwa sababu moshi utachafua anga. Yaani shughuli zote, viwanda vifungwe. Kwa nini? Wanataka kupatia dunia ipumzike. They want to give the earth her rest, kwamba ipate kupumzika. Wakati inaingia katika jambo hilo, kupatia dunia ipumzike, ndio sasa utaona katika video ambayo inakuja pale chini, utaona kuna kiongozi wa kanisa la Orthodox ambao ashabebwa na kanisa la kipapa, kanisa la Roman Catholic, ashabebwa na Papa na Vatican. Anasema kwamba ni dhambi ambayo tunafanya ya kukosea dunia, kukosea environment, it is a sin, ni dhambi. Kwa watu wa Mungu lazima tukue makini kuangalia, tusije tukabebwa na mfumo huu ambao unavuma. Ndio sababu unaona upapa unaleta mambo mengi. Kwanza una create a crisis katika dunia, wanaleta crisis and then wanakuja kusema kwamba wanataka kujaribu kuitengeneza, kuirekebisha. Wameharibu mazingira, wameharibu vitu vingi. Ukiangalia kama video ya jana, president wa Sri Lanka alikataa kulete fertilizer ya kemikali, akaamua ataenda vile Mungu aliweka. Ndio huyu ametimuliwa, hata hajulikani mahali amejificha. Yeye anasema tu ako kule, lakini dunia ama nchi ya Sri Lanka imeingia katika crisis kubwa. Na hiyo ni Sri Lanka. Kenya tunakuja hapo, Uganda wanakuja hapo, Afrika inakuja hapo, Marekani, yani dunia iko kwa crisis.
Kama unanifahamu. The earth is in crisis as we speak. Dunia iko katika hali mbovu. Kwa nini? Maana hawa wametengeneza crisis na wanataka kujaribu kuirekebisha, kuitengeneza. Na wanaitengeneza kivipi? Kusema kwamba ni environment, mazingira ndio yamekuwa mabaya, climate change ndio imeingilia. Sasa inapozungumza hivyo ndio anaanza ku emphasize na anataka kuinua pantheism ili watu wakapate kukua katika ibada hiyo. Sikiliza, nasoma katika Roho ya Unabii inavyozungumza kuhusu mambo ya pantheism. Je, Wakristo tunapaswa kuhusiana na vitu kama hivi vya pantheism ama namna gani? Na tunastahili kukaa vipi? Maana wapendwa, lazima tukemee hii. Nasoma kitabu kinaitwa True Revival. True Revival, ukurasa wake page 60, paragraph 1. True Revival, page 60, paragraph 1. Inasema namna gani kuhusiana na pantheism? Mkristo unayeniangalia, jambo la pantheism inapaswa kuepukana nalo kabisa. Heading inasema pantheism, alafu spiritualism and free love. Inasema aje? The theory that God is an essence. Kuna watu wanafundisha hivyo. Unaweza ona kuna wengine wameanza kuingia kwa hiyo, kuanza kufundisha pantheism, lakini hawajui wanafundisha pantheism aje. Wanaanza kusema Roho Mtakatifu is just an essence. Unaona? That's pantheism. Hiyo ni pantheism. The theory that God, na hiyo somo tutakuja kuliweka vizuri vile wanavyozungumza. The theory that God is an essence pervading all nature is one of Satan's most subtle device. Kwamba hicho ni chombo kikubwa zaidi ambacho shetani anakitumia ya kusema kwamba Mungu ni essence, ni kama influence fulani, ni kama nguvu fulani ambayo iko huku. Ndio sababu mwimbaji mmoja wa reggae akaimba akasema, there is a mystery, sijui blowing in the air. Yaani Mungu ni essence, ni kama influence. Yaani haiaminiki kwamba Mungu yuko, is a being. Haiaminiki hivyo. Pantheism inafundisha kwamba God is a nature, is an essence pervading all nature. In maandiko yanasema ni nguvu ya shetani ya kupoteza watu. It mispresents God and is a dishonor to his greatness and majesty. Kuzungumza kitu kama hiyo ni kuharibu utukufu wa Mungu na kumshusha hadhi yake. Pantheistic theories are not sustained by the word of God. Mafundisho ya pantheism hayajashikiliwa na maandiko matakatifu. Usome Biblia, hautapata mambo ya pantheism pale ndani. Nasema namna gani? They gratify the natural heart and give license to inclination. Mafundisho ya pantheism. Kwa nini tukuwe tunafuatilia mambo kama haya? Ni kwa sababu maandiko yanasema makutano makubwa, hiyo ni Yoeli 3:14, makutano makubwa yamo katika bonde la maneno, kukata maneno. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Bwana iko karibu. Wako katika bonde la kukata maneno, ndio sababu unaona wana form club. Kwanza walikuja na Glasgow ilikuwepo, G7 imekuwepo. Sasa wanasema kwa sababu wanaona Glasgow, hiyo vikao vya Glasgow na hiyo vikao vingine havikukuwa effective, ndio sasa wakabuni Climate Club ambayo itakuwa inasaidia watu kuweza kueneza na kujua vile watakavyoishi. Na sasa hii ni mbinu ya kudanganya, to lure people, kudanganya mataifa mengine ambayo hawatajiunga katika Climate Club. Kuna ada itatolewa, na hii ada itafinyilia hata mwananchi wa kawaida. Hii ada itafinyilia mataifa maskini. Hii ada itafinyilia uchumi wa dunia, utazoroteka sana. Sasa ndio watu ama nchi ama taifa likuwe tayari ama likuwe safe. That's the right time. Ndio taifa likuwe safe ni kujiunga na Climate Club kwa kupenda. Maana watakapofunga mlango, ndio sababu unaona wanasema Climate Club, hicho kikundi the Climate Club hakijafungiwa taifa yoyote ama hakijakuwa limited kwa mataifa machache. Hapana, it is open to all. Kwa hivyo watu waingie kwa kupenda, maana mlango utakapofungwa, ada ambayo itakayokuwa inatolewa itakuwa inafinyilia watu wa kawaida. Sasa kama nchi kama Kenya mfano, maana niko Kenya, kama nchi kama Kenya ikiingia saa hii kwa Climate Club, Itakuwa imekuwa exempted katika zile ada zitakuwa zinatolewa, haitatozwa. Kwa hivyo in one way or another lazima mataifa yataingizwa katika climate club in one way or another, either kwa kulazimishwa ama kwa kupenda. Maana kwa kupenda wanaingia mataifa, wakikataa kuna ada inakuja ambayo itakuwa inakuwa governed. Maana tumeona kwamba Pope anataka kuingia katika Vatican, katika United Nation, maana amekuwa tu kama permanent observer kutoka mwaka wa 1964, amekuwa kama permanent observer, lakini saa hii anataka kuchukua nafasi ya kujiunga kuwa mmoja wao na kitu kinaitwa ascension. Ascension hii ukiangalia ina maana tofauti, ukiangalia katika dictionary utapata kuelewa. Kwa hivyo in one or another lazima watu wataingizwa pale, na hii yote ni kujaribu kuweka kukuwa na siku moja ya ibada, watu waabudu siku moja ili dunia ipate kupumzika kwake, na hiyo ndio inaitwa pantheism. Ndugu na dada, hebu angalia video ambazo zinafuata hapa chini, alafu utatoa maoni yako kwenye comment na tutazidi kufundishana na kuelimishana sana. Bwana awabariki sana.
I find it encouraging that you are proposing an initiative for reducing air pollution. Accepting the urgency, it seems clear to me also that climate change is a problem we can no longer be left to a future generation.
Pembe ndogo.